Kuna watu wanaishi na fisi, kuna watu mbwa mwitu hawamwogopi, kuna watu wanapishana na simba. Kama sisi hatuogopi bahari, watu wa pwani hasa aghlabu hatuogopi bahari. Unaona saa wimbu linakuja kama jumba la michenzani, na wewe mwenye kwenye jahazi unapiga makofi yuhu. Mwenzako huku kafungulia mabomba yote la juu na la chini, anamwaga. Wewe hata habari huna, unaona kawaida. Kila mmoja na kiwango chake cha kuogopa katika maumbile, lakini dini inazungumza kumwogopa Mwenyezi Mungu na adhabu zake kwa kiasi ambacho hofu hiyo itakujengea uwezo wa kuacha kumwasi Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio hofu ya dini. Na matarajio ya dini, rajaa, ni kumtarajia Mwenyezi Mungu kwamba anayo misamaha kemkem kwa dhambi zozote ulizofanya ukitubu kwake kabla hujafa. Inna Allaha yakbalu taubata abdihi ma lam yugharghir, hakika Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja wake muda ambao kwamba hajakoromeza, yani roho haijafika kwenye koromeo, haijafika balaghatil hulqum, anasamehe. Kwa hivyo unajenga matumaini na rehema zake na kwamba kuna pepo. Yote haya yanakusaidia katika kujenga imani. Tamaa za kilimwengu zipo. Mfanyabiashara ana tamaa, aliyeomba kazi ana tamaa, anayekwenda kukopa ana tamaa. Kuna watu wakiwaona matajiri tu wanajenga tamaa. Akaja msikitini leo, sitoki, huenda akatoa chochote. Wako watu wanajenga hizo tamaa. Si tamaa za kumtoa mtu kwenye dini, lakini ukiziendekeza zitakuharibia tabia njema na mwisho utavunja sheria za Mwenyezi Mungu. Lakini tamaa ya kweli, matumaini ya kweli uyaweke kwa Mwenyezi Mungu kwa kutarajia rehema zake na pepo yake, na hofu ya kweli muogope Mwenyezi Mungu kwa kuogopa adhabu yake. Na ndio maana mtu anapotaka kujenga ucha Mungu ni vizuri awe na yote mawili, awe anamuogopa Mwenyezi Mungu ipasavyo ili aweze kuacha dhambi, na anamtarajia Mwenyezi Mungu ipasavyo ili aweze kutenda vitendo vyema. Lakini ikitokea kuzidi upande mmoja, basi bora uzidi upande wa hofu kuliko kuzidi upande wa tamaa. Lakini pia Imamu Nawawi kayatoa mazingira mazuri sana, tutanukuu maneno yake katika kuleta balance baina ya hofu na rajaa. Anasema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu kinachoitwa Riyadhus Salihin, katika mlango wa al-khawfu war-raja, anasema hivi: wa'lam anna al-mukhtara, nafahamu kwamba kilichochaguliwa na wanawazuoni, lilabdi, kwa mja muumini, fi hali sihatihi, katika hali ya afya yake, an yakuna khaifan rajian, awe ana yote mawili, anamwogopa Mungu upande mmoja na anamtarajia Mungu upande wa pili, katika hali ya uzima. Tena viwe sawaan, viko sawa sawa, ikiwa anaweza amtarajie Mwenyezi Mungu kwa 50% na amuogope Mwenyezi Mungu kwa 50%. Iwe 50 kaweka huku na 50 kaweka huku, katika hali ya uzima. Lakini wa fi halati almarad, katika hali ya ugonjwa anatakiwa zaidi aweke matumaini, an yurajiha janiba rajai, atilie nguvu upande wa matumaini, wakati anahisi mimi naweza nikaondoka duniani wakati wowote, asiwe mtu wa kukata tamaa, aseme insha Allah Mwenyezi Mungu atanisamehe makosa yangu, insha Allah Mwenyezi Mungu mema yangu atapokea, insha Allah Mwenyezi Mungu mimi ataniingiza peponi. Isiwe mtu yuko kwenye hali ya kuumwa, hali ya kukata roho, alafu kesha kata tamaa na pepo, mio motoni, mio motoni, wakati yeye tena ndo anakaribia kukata roho. Imamu Nawawi anasema hii sio mahala pazuri. Pazuri aseme inshallah Mwenyezi Mungu atanisamehe makosa yangu, inshallah na mimi nitaipata nini nitaipata pepo. Akate roho akiwa katika matumaini. Na hili linatuongoza kuwa unapomtembelea mgonjwa usende kumkatisha tamaa, ukafika pale ukasema unakiona si ulikuwa unatamba we kwa vyeo na nini, haya sasa kiko wapi? Subiri moto wako. Malaika wanakusubiri na marungu. Walikwambia hao malaika kuona msubiri jamaa na marungu. Unamkatisha tamaa kama vile wewe ndo mgawaji wa nini, wa ile pepo. Na Mwenyezi Mungu asema wala taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote yote yote. Kasema siku moja nilisomesha aya hii, mtu mmoja akasema, je, shirki? Kasema shirki, Mwenyezi Mungu kasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lakini na hiyo shirki iwe mtu kafanayo. Hatuzungumzii kusamehewa duniani, tunazungumzia akishakufa mtu kafa na shirki, Mwenyezi Mungu hawezi kuisamehe, kwa sababu ule ndio msingi wa kuabudiwa yeye umevurugwa. Lakini kama duniani alikuwa mushriki halafu akatubu kabla ya kufa, Mwenyezi Mungu anaweza akamsamehe akitaka. Kwa hivyo bado nafasi ya kusamehewa ni kubwa kuliko nafasi ya kuadhibiwa. Na ndio maana wakati mtu yuko kwenye hali ya umatuti, hali ya kuumwa, asikate tamaa. Na yule anayekwenda kumtembelea asimkatishe nini? Asimkatishe tamaa. Akifika pale akamwambia wewe motoni tu, huna lolote na nini, hapana. Na kwa hivyo vile vile katika mawaidha yetu ya kila siku, najua tunatofautiana wahadhiri. Kuna wahadhiri wengine ni soft, laini. Kuna wahadhiri wengine ni wakali. Kuna wengine tunakwenda kati na kati, tunaelimisha zaidi. Yaani mimi mara nyingi nimependa kuchagua mbinu ya kusomesha kuliko mbinu ya kukemea na kufoka. Zamani Amiri Ali ananijua nilivyokuwa, nilikuwa mkali kweli kweli, nilikuwa moto mimi zamani. Nikisimama mahala mimi nawaka tu. Lakini sasa utu uzima unakuja na yake. Si unaona huu wage unaitwa wage huu. Wage huu Ushakuja hapa kunipa onyo, bwana we ushazeeka, mambo ya vichinchiri vishakuisha, Kwa hivyo kila utu uzima ukija unakuja na yake. Kama ilikuwa ujana ulipita na yake. Sasa kuna baadhi ya watu kwa tabia zao ni wakali tu. Kwa hivyo hata akizungumza mambo ya pepo anazungumza kwa hasira. Na huko peponi si mchezo, peponi kuna mahurul aini, sio wakavirondo hao wa dunia. Anapiga kelele, anaizungumza pepo anafoka. Wakati pepo kule la yasmauna fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Kule peponi kwenyewe hakutakuwa na maneno ya ukali wala hasira. Ye hajafika anaanza ukali huku. Pepo haitaki ukali. Pepo inataka matumaini. Zungumza na watu kwa utaratibu kwenye jambo la pepo. Halafu na kuna mwingine anazungumzia motoni na adhabu za kaburi kwa kuchekesha. Basi kaburini kuna shujaa wala aqra, ala meno huyo kama pembe. Ala wewe namna gani bwana? Hizi ni adhabu al-qabri. Sasa lazima uzizungumze kwa uzito wake. Sababu ndo hisia. Na moto uzungumze kwa uzito wake. Sasa maumbile hatuwezi kuingilia sana kwa sababu kila mtu kama alivyosema alipozaliwa na alipolelewa. Lakini tujitahidi wakati tunapozungumza mambo ya pepo tuweke matumaini. Wakati tunapozungumza mambo ya moto basi tuweke ukali, sababu ndio mahali pake. Kwa sababu Qur'ani ndivyo ilivyotuambia. Kwenye mambo ya moto Qur'ani unaiona inatumia maneno magumu, makali, mazito. Kwa mfano kuna sehemu moja inasema yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, malaika watawapiga nyuso zao na sehemu zao za nyuma. Unajua kama Qur'ani haitukani, lakini wewe unatukana. Hebu pata picha, malaika wanampiga mateke mtu wa motoni usoni, halafu ipate picha na mateke mengine na